16 mpaka ile 20. Kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ninaurudia Yerusalemu kwa rehema nyingi, nyumba yangu itajengwa ndani yake, asema Bwana wa majeshi, na kamba itanyooshwa juu ya Yerusalemu. Pengine wakati tukiangalia tukisanyika huko Yerusalemu, Israeli, weka jina lako au weka maisha yako au familia yako. Hawa wapendwa hawa walikuwa wamepelekwa utumwani, wana wa Israeli. Sasa Mungu anawarejesha namna hiyo. Anasema kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ninaurudia Yerusalemu, yani nakurudia wewe, anirudia mimi kwa rehema nyingi. Asema nyumba yangu itajengwa ndani yake, asema Bwana wa majeshi, na kamba itanyooshwa juu ya Yerusalemu. Piga kelele tena na kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, miji yangu kwa kufanikiwa itaenezwa huko na huko tena, naye Bwana ataufariji Sayuni tena, atauchagua Yerusalemu tena. Haleluya. Mstari wa 18. Nami nikainua macho yangu nikaona, natazama pembe nne. Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, nini hizi? Naye akanijibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu. Kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne. Ndipo nikauliza, hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizotawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake, au hakuna mtu aliyeongezeka, hakuna mtu aliyeweza kusonga mbele. Lakini hawa wafua chuma hawa wajuzi, lakini hawa wamekuja kuzifukuza, kuziangusha pembe za mataifa walioinua pembe yao juu ya nchi ya Yuda ili kuwatawanya watu wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani ni scripture, ni neno la muhimu sana. Pembe nne hizi zinawakilisha dunia hii, Israeli na Yuda ambao wanatawanywa na hizi pembe nne ni wale maadui wanaozunguka watu wa Mungu. Sema kama wewe ni Yuda, kama wewe ni Israeli, kama wewe ni Yerusalemu. Yaani unaposema kwamba wewe ni Mkristo au umeokoka, unazungukwa na maadui. Ukisikia pembe nne kimaandiko pia ni kila upande unazungukwa na maadui. Unazungukwa na maadui kama hawa waliokuwa wanazunguka Yerusalemu. Sasa huyu nabii Zekaria anaonyeshwa maono, maana Mungu anataka warejeshe tena. Kumbuka hapa wako utumwani wapendwa, nataka kuelezea tu kama hujaelewa maandiko haya. Hawa wako utumwani, walishatolewa kwenye nchi yao, kwenye urithi wao. Wana wa Israeli hawa waliwekwa kwenye nchi yao ya ahadi, wakatolewa kwa sababu hawakumtii Mungu, wakatolewa, wako utumwani. Ndivyo hivyo ilivyo. Tumekuwa utumwani kwa sababu kumekuwa na kutokumtii Mungu kwenye maisha yetu, kwenye maisha ya jamii na familia na koo tulizotoka. Matokeo yake tumeingia utumwani na tumezungukwa na pembe nne na maadui kila upande. Hao maadui wanatawanya. Moja ya vitu wanavyofanya Ni kuhakikisha kwamba hakuna chochote kile ambacho kinaongezeka. Kama maneno ya Mungu pale, zinazotawanya watu, asema kwamba pembe zinazotawanya watu wa Yuda, Israeli na Yerusalemu zinawatawanya ili wasiweje. Ule mstari wa anasema ndipo akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizotawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake. Hakuna. Sijui wewe, lakini nadhani wengi Mungu huwa anawaonyesha namna mbalimbali. Unapoanza kupigana, unapigana, Mungu akusaidie kiroho, unaanza kuletewa picha namna ambavyo hakuna ambaye ameweza kutoboa. Kama utapata wa kuona, utaona hata kwenye njozi. Na zile roho wakati huo zikipambana kukuletea wewe, unaanzia wapi? Haiwezekani. Wakati tunapigana na maroho machafu hapa, wakati mwingine unaona huwa anasema haiwezekani, huku hakuna mpenyo, huku haiwezekani. Lakini kwa sababu wanajua tunaye Yesu tayari, haleluya, wanajua kwake kila kitu kinawezekana. Sasa anajaribu kukatisha tamaa, kupa namna ya picha nyingine, haiwezekani. Maana anajua kwamba wewe Mungu sasa anataka kusimamisha kama mfua chuma. Sikiliza, pembe nne zinazunguka, Mungu akainua wafua chuma wanne. Kwenye haya maono Nabii Zakaria anauliza, na hawa je? Hasa hizi pembe umesema, na hawa wafua chuma? Asema nimewainua ili waweze wakazivunja hizi pembe nne. Bwana Yesu asifiwe. Waweze wakazivunja hizi pembe nne. Wazivunje hizi pembe zinazoinuka. Unajuaje? Wewe uko hapa kwa sababu Mungu anataka akufanye wewe mfua chuma kwenye familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Usivunje pembe zinazoinuka, pembe za vikwazo. Haleluya. Usivunje. Lazima awepo mtu anayevunja hizi pembe. Kwani hamjawahi kusikia mapepo chafu anasema hapa, wewe vipi wewe? Wewe uko kila wakati wananiambia kwamba wananichukia. Wewe vipi wewe? Kwa sababu naamini mimi ni mfua chuma wa Bwana, natakiwa nizivunje pembe hizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawawezi wakakupenda hata wanapopigana na wewe, kwa sababu Mungu anataka kukuinua kama mfua chuma. Neno hili linakuja ili usimame imara. Hakuna mfua chuma ambaye ni dhaifu. Mnajua mfua chuma kwa lugha ya Kiingereza hawa ni craftsmen, ni wajuzi hawa, ni mafundi. Mungu anawasimamisha mafundi wa neno lake, mafundi wa imani, kuweza kuangusha hizi pembe zinazoinuka ili kutuzuia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alishakuja kurejesha urithi wetu. Hatuwezi tukafungwa milele. Neno la Mungu linasema yeye alikuja ili waliofungwa wafunguliwe, walio kwenye magereza watoke, aweke watu huru. Hiyo siri hiyo Mungu anawapandikiza watu wake ili wasimame, waweze wakawatoa watu wake kutoka magereza, waweze wakavunja vunja pembe zinazoinuka kuwazuia. Haleluya, asifiwe. Inawezekana kwamba ndio umezuiwa, familia yenu imezuiwa kwa miaka mingi, wengine 200, 300, 500, huko nenda rudi. Usidhani ya kwamba ni mchezo wewe kuja kusimama leo kuvunja vunja kazi za miaka hiyo yote, lakini si wewe. Yesu alishasimama kuvunja hizo. Ukisimama na Yesu anakufanya chombo chake, unaanza kuvunja hiyo miaka yote. Tena neno la Mungu linasema una mamlaka ya kurejesha miaka yote iliyoibwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unahitaji tu kuwa determined kujua kile Mungu alichotuma kukifanya. Tunalo jina la Bwana Yesu, tunayo damu yake iliyomwagika msalabani, haishindwi na kitu chochote. Tunatumia hivi sisi kurejesha kwa imani, tunakurejesha. Ngoja niwaambie kitu ambacho Mungu anatafuta duniani sasa hivi. Ni watu ambao watasimama imara dhidi ya tamaduni, mila na desturi chafu zilizowafanya watu miaka mingi wakaendelea kubaki wafungwa tu.
Kusimama mbali, kuzitupilia mbali, kusimama na jina la Yesu, kuvunja vunja hizo kazi chafu na kusimamisha ufalme wa Mungu, ufalme wa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatafuta hao. Atafanikiwa tu. Hatafanikiwa kwa wote, maana hiyo ni wazi, nilishawaambia kwamba si kila mtu ameandikiwa, si kila mtu ni mteule, lakini Mungu atafanikiwa kwa watu wake. Uko hapa kwa sababu naamini wewe ni mtu wa Mungu. Kubali utumike ili Mungu akusimamishe kurejesha sasa hali ile ya utumwa ambayo imesimama miaka mingi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haitakuja kwa kulalalala. Wakati huo Mungu anafanya hivyo sasa hivi, shetani halali usiku na mchana. Halali. Halali. Tulivyo hapa najua amehangaika. Anahangaika na nyumba hii, anahangaika na wewe unayekuja hapa. Anahangaika na mimi usiku na mchana. Usipojua ni tatizo. Maana yeye anafanya kazi usiku na mchana. Wewe unakoroma usiku na mchana. Ha! Vita hiyo itakuwa na uwiano. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema nini? Shetani mwenye nguvu. Ukitaka kumshinda uende na jina la Bwana Yesu ambaye ni mwenye nguvu zaidi yake. Sasa wewe unakoroma, yeye anafanya kazi. Yeye mwenye nguvu si atakumaliza? Wewe ukipata shilingi 500 kesho itakuwepo. Si ameshaitengenezea njia ya kuiondoa? Haleluya. Utafanya biashara iinuke. Kabla hujaanza unafanya mipango, yeye ameshafunga. Unaenda kukaa pale nini na mikosi, mkosi uko wapi? Simama ili uvunje pembe hizi. Zimesimama kwenye familia yako miaka mingi, hawakuwahi kufanikiwa. Wewe uje ufanikiwe, hutafanikiwa kwa namna hiyo. Lazima usimame, ujue yule ambaye amerestore maisha yetu, ametuletea tena namna hii ya ukombozi. Usimame naye. Haleluya. Hawa watu hawa ambao Mungu anawarejeshea wana wa Israeli. Unajua wana wa Israeli wale, Israeli ni pekee siku zote. Tena siku hizi tuanze kuwaombea wale wapendwa wale sana. Ni watu wa pekee, ni watu wa Mungu. Hakuna debate hata kama ni agano jipya. Na watu wake nyakati hizi ni kanisa. Kwa hiyo kanisa na Israeli ni watu wake Mungu. Ndio maana nikasema siku ile, hebu jiulize wewe kama sio sehemu ya kanisa na wewe sio sehemu ya Israeli, wewe una matatizo, hauko katika sehemu ya urithi wa Mungu. Urithi wa Mungu ni kwa Israeli na kanisa la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachosema, hawa walivyopelekwa utumwani, basi Mungu anavyosema anawarejesha. Ukisoma utaenda kusoma, na nashauri usome kitabu cha Ezra, ni manabii vitabu tu, lakini vina kitabu cha Ezra na kitabu cha Nehemia. Hawa wapendwa hawa, mmoja huyu Ezra huyu anapata kibali cha kusimamia, kwenda kusimamia kujengwa tena kwa nyumba ya Mungu katika Yerusalemu ambayo ilikuwa imeangamizwa. Lakini unapoendelea kusoma wale mstari wa ile sura ya 4, utakuta sasa ile wanapoanza kwenda kujenga tena nyumba ya Mungu, upinzani unaoinuka, wanainuka watu kuzuia, haiwezekani ikajengwa, haiwezekani. Sio upinzani mdogo. Kwa hiyo ninataka niwape tahadhari. Kwa nini tunaendelea kuomba na kuomba na kuwasisitiza tuombe? Tunapaswa kuomba kuharibu, tunajenga ufalme wa Mungu. Unajenga ufalme wa Mungu, unarejesha nafasi yako katika ulimwengu wa roho. Unarudi kwenye kile ambacho Mungu amekuumbia wewe. Utapingwa. Maadui watakupinga kila aina kutoka katika pande zote nne. Ndio maana Mungu akamwambia nabii Yeremia, hawa watu nao kutuma kwao watapigana na wewe sana, lakini hawatakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Maana nitakuwa pamoja na wewe. Utapigwa vita wewe ukianza kupigana hii vita. Simama imara, maana Unashinda ukiona hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakaendelea wale wapendwa. Ukienda kwa Nehemia hivyo hivyo, yeye anaenda anapata kibali cha kwenda kujenga ukuta ambao umeharibiwa Yerusalemu. Wanarudi, wako uhamishoni, wanapata ruhusa kwa mfalme, haya nendeni, wanaenda nyumbani. Na sisi tunapokuwa tumezuiwa na vitu vyetu vingi, tunapelekwa katika utumwa wa ajabu ajabu na shetani amezuia vitu vyetu vingi. Sikiliza nikwambie, declaration yangu itasimama kwa jina la Yesu. Hiyo declaration itasimama kwa jina la Yesu. Yesu amekuwa akiisimamisha, lakini yote itasimama kabla sijamaliza nafasi yangu na kazi yangu hapa duniani. Kila ambacho Mungu aliniumbia nikifanye na niwe nacho, nitakuwa nacho kwa jina la Yesu. Haleluya. Kama Mungu ameniita niwe mfua chuma wake, hey, hakuna pembe itakayosimama kunizuia kwa jina la Yesu. Najua zimesimama kuzuia na zimesimama kama monsters kila wakati kutaka, lakini huo ndio ukiri na wala hata nitoa mtu. Shetani hatofanya chochote na juhudi zake zote. Unajua neno la Mungu siku ile niliwaambia linataka tutangaze. Ndio maana wakati mwingine nasimama hapa natangaza kwa jina la Yesu. Itasimama kutoka katika misingi gani? Lakini kwa jina la Yesu zote lazima zitangamie. Haleluya. Mungu anataka watu ambao wamechoka kukandamizwa na shetani. Kama hujachoka utatoka hapo, mpendwa katika Kristo. Kama unaridhika namna maisha yamekuwa kwenye familia, kwenye vizazi, ukaridhika tu, ukaona ni sawasawa tu, au endelea. Lakini Mungu anataka watu ambao wanatazama sema hapana, imetosha. Neno la Mungu linasema ya kwamba sitawaacha adui wawaonee watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Anataka watu wanaosema sema imetosha. Mungu amesema hataacha adui atuonee. Imetosha uonevu huu. Imetosha. Halafu aweze kuingilia kati. Ndio maana tunasema tunaomba na tunaomba maombi ya vita. Jina la Bwana libarikiwe. Tunalo jina la Yesu, tunayo damu yake. Hivi vitu hivi, hii ni neema tunayopewa. Hii kitu cha muhimu leo niliona tulikuwa na neema ya kuzungumza imani hapa kwa maombi yetu asubuhi, lakini kuna maombi yale nayotuma asubuhi tuzungumze. Ni muhimu sana hiyo imani yetu kwa Yesu ndio inayoanza sasa kutenda ile kazi ya kuturejeshea. Na neno hili unalolisikia ndilo Mungu analolitazama ili kwenda kuvunja vile vizuizi vinavyokuzuia usiongezeke ambavyo vimesimama muda mrefu. Haleluya. Unachotakiwa ni kushirikiana na Mungu na neno lake. Connect your heart. Yaani unaunganisha moyo wako wa imani na neno hili. Halafu mengine mwachie. Yeye ni Mungu asiyeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Simame, simame.